Shangwe, vifijo na nderemo zikiendelea kutawala jiji la Paris nchini Ufaransa baada ya timu yao ya taifa almaarufu kama Les Bleus kutoa taji la kombe la dunia mwaka 2018. Je, unafahamu makocha waliowahi kutwaa kombe hili wakiwa ni wachezaji? Tega sikio Daily News Digital ikujuze. Gwiji huyu kutoka Amerika Kusini huko nchini Brazil alifanikiwa kunyanyua taji hili mara mbili akiwa kama mchezaji mwaka 1958 na mwaka 1962 kabla ya kuliongoza taifa lake kuwa bingwa katika fainali za mwaka 1970 huko nchini Mexico. Miaka minne baadaye, mwaka 1974, Franz Beckenbauer alikuwa mchezaji muhimu sana wa Ujerumani Magharibi walipoilaza Uholanzi kwa mabao 2-1 katika uwanja wa Olympiastadion huko Munich. Tumalizie na Didier Deschamps akiwa na medali ya dhahabu ndani ya kabati lake aliyoitwaa mwaka 1998. Deschamps anakuwa kocha wa tatu kutwaa kombe la dunia akiwa mchezaji na kocha. Akiwa kiungo wa kati, aliisaidia timu yake ya Ufaransa kutwaa taji hilo kabla ya kuliongoza taifa hilo kutwaa taji la kombe la dunia mwaka 2018. Tuelekeze macho na masikio yetu huko nchini Qatar mwaka 2022 tukisubiria nani atatwaa kombe hili kama kocha na mchezaji.